Jambo linamshinda. Bwana asifiwe. He's ready to lift you up from that valley. He's ready to heal that sickness. He's ready to go before you. Bwana asifiwe. He's a God of miracles, signs and wonders, and there is no one like him. The only way tunaweza pata msaada is if we look unto Jesus, who is the author and the perfecter of our faith. Bwana asifiwe. The only way we have any hope in this world and in the world to come is when we fix our eyes on Jesus.
Amen.
Bwana asifiwe. So I want us this morning to fix our eyes on Jesus, not on the surrounding, not on whoever is around us, not on whatever we are going through, but we fix our eyes on Jesus and we tell the mountain that is before us that look at our God, there is nothing that is impossible with him.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
You just need to raise your faith and to raise your voice in God and tell him, God, I need you to take care of this situation. I need you to move in this way. Bwana asifiwe. There are some of us who have been stuck in places ambazo tungekuwa tulitoka kitambo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini it is time to lift up your voice and to lift up your faith and believe in God. Anaweza kuponya huyo mpendwa katika maisha yako.
Yes.
Hallelujah. He can do great things in your life.
Amen.
He can move in a wondrous way that you have never seen in your life. You just need to believe in God.
Oh, yes.
Hallelujah. You just need to worship him.
Hallelujah.
You just need to call on his name, and he's ready to come to your life.
Thank you, Jesus. We worship you, Lord.
He's ready to come in that situation.
You are holy, Jesus.
He's ready to move in your life.
You are mighty King of glory.
He's ready to lift you up from one glory to another.
We worship your name. We glorify your name.
He's ready to move with you.
We glorify Jehovah.
He's ready to lift you up.
We magnify your name, Jesus.
He's ready to come in your life. Come on, lift your voice.
You are worthy, O
Oh God, you are Yahweh, you are the one we give glory. In the name of Jesus Christ. Hallelujah. We worship you today in the name of Jesus Christ. I can celebrate Jesus. Hallelujah.
Thank you, Jesus.
Tumshangilie. Let's just celebrate Jesus.
Thank you, Lord.
Hallelujah.
Thank you, Jehovah.
Amen. Thank you, Jesus. In Jesus' name.
God bless you so much. Kwa wakati utakaribisha overseer wetu aweze kutukaribishia aliye na neno siku ya leo. Nawashukuru siku ya leo Overseer Mwangi na Pastor Zipporah kwa kunipea siku ya leo kusimama mbele ya hii madhabahu na kuongoza service yetu ya siku ya leo. Mungu wa uzima awabariki sana na wapende na upendo wa Mungu. Mungu wa uzima awabariki.
Bwana asifiwe. Tumekuwa katika uwepo wa Bwana tukimwabudu na kumsifu, na naamini ya kwamba tumeendelea kubarikiwa. Tunaenda kupokea neno la Mungu. Biblia inasema ya kwamba mwanadamu hataishi kwa mkate peke yake, lakini ataishi kwa neno ambalo linatoka kwake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo neno la Mungu ni la muhimu sana, tuweze kulipokea, na wale wako nje tafadhali wakaingia, ili tukaweza kubarikiwa pamoja tunapomega neno la Mungu pamoja. Kwa hivyo nataka kumkaribisha Pastor Zipporah ambaye atatuletea neno ambalo Mungu ameweka ndani yake, na ningetaka tukaomba. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu twakushukuru, twakutukuza, twakuabudu. Umekuwa pamoja nasi, tumekusifu, tumekuabudu Bwana, na umetubariki. Uwepo wako umekuwa pamoja nasi. Pokea heshima na sifa na utukufu. Asante Bwana wa mabwana kwa ajili ya mtumishi wako ambaye anatuletea neno. Asante kwa ujumbe ambao umeweka ndani yake, na mwombea neema na upako, mafuta ya Roho Mtakatifu yakawa juu yake, nampatia hiyo neema ya kuhubiri, ya kunena neno lako, na kupitia kwa hili neno Bwana, ninaomba kila mmoja wetu akabarikiwa siku ya leo. Hakuna Mungu kama wewe, twakuabudu, twakutukuza, twakuheshimu, kwa maana unatenda mema Bwana. Pokea heshima zote na sifa na utukufu kwa kutuhudumia siku hii ya leo. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata tumeamini. Tuseme amen. Karibu Pastor Zipporah. God bless you so much. Amen.
Tusalimiane katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako karibu katika nyumba ya Bwana na ubarikiwe kwa sababu haukuchagua kwenda kwa barabara. You chose to came in the house of the Lord. Shangilia Bwana wa majeshi siku ya leo kwa sababu ni mwema kwetu na ametupatia nafasi ingine ya kuja katika uwepo wake ili tubarikiwe na ili Mungu atupatie mwelekeo. Huwa tunakuja katika nyumba ya Mungu tubarikiwe, tuinuliwe, akutane na mahitaji yetu na pia atupatie direction, tutaenda njia gani. The Bible says in Psalms 32 verse 8 ya kwamba I will lead and instruct you in the way you should go. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri kuja katika nyumba ya Bwana na ni vizuri kuja to be cancelled, hata ndio inasema and to watch over you. So I thank God this morning kwa nafasi hii ya kuniwezesha kusimama hapa, na ninajua ya kwamba siku ya leo ni siku ambayo Mungu ametubariki, na ninaamini ya kwamba the way you came in the house of God, tayari kuna jambo Mungu ametenda katika maisha yako. Kama ulikuwa mgonjwa, naamini Mungu amekuponya. Kama ulikuwa na mzigo, I believe umeshaiweka katika miguu ya Yesu Kristo, maana tumeambiwa ya kwamba we fix our eyes on Jesus who is the author and the finisher of our faith. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo Mungu wetu ni mwema siku ya leo. Anasikia kwamba nimebarikiwa hata kusimama mbele yenu kuongea habari ya Yesu, kuongea habari ya wokovu, Maana ninajua ya kwamba ndio jambo la dhamana ambalo Mungu ameweka ndani ya maisha ya kila mmoja wetu ambaye anamwamini. Praise the name of Jesus. Praise the name of the living God. Kwa hivyo niko na furaha sana siku hii, even for this great opportunity to stand in the presence of the people of God. Ninajua ya kwamba nyinyi ni wa dhamana kwa sababu Yesu Kristo alikufa kwa ajili yenu, na ndio maana the value that you have ndio inafanya nipatie Mungu shukurani siku ya leo kwa kunipatia fursa ya kuwanenea. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. Nataka kuimba wimbo tu wa kawaida, na ninaamini ya kwamba vile nimebarikiwa hata na wewe utabarikiwa. Before mtu akuje kusimama mbele ya watu, hiyo ujumbe inakuwa katika moyo wa huyo mtu, imefanya jambo. As even I come to pass to you, ni kuonyesha ya kwamba it is practical in my life. Kwa maana mtu akihubiri theory, kitu ambaye haifanyiki ndani yake, inakuanga haina impact na haina nguvu, but we preach Christ na vile ametenda ndani yetu. Hallelujah. Ni sikukuu, siku ile ya kumkiri Mwokozi, moyo umejaa sana, kunyamaza hauwezi. Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu, kukesha na kuomba tu, ananiongoza miguu. Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu, tumekwisha kupatana, mimi wake yeye wangu, na sasa ni namwandama nikiri neno la Mungu. Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu, kukesha na kuomba tu, ananiongoza miguu. Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu, moyo tuliza kwa Bwana, kini cha raha yako, una njia mbili tena, Yesu ndiye njia yako. Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu, kukesha na kuomba tu, ananiongoza miguu. Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu, nadhiri yangu ya mbele nitaiweka daima, hadi ije siku ile ya kuonana kwa salama. Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu, kukesha na kuomba tu, ananiongoza miguu. Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu, sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu. Tushangilie Bwana siku ya leo. Haleluya. Kwa siku kuu ambaye wale wameokoka waliokoka na wale ambao hawajaokoka wataokoka siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Mbinguni haijafungwa. Heaven Imefunguliwa until tarumbeta ilie. Bwana Yesu asifiwe. Nafurahia Mungu siku ya leo na ninapenda kukumbuka vile Mungu aliniokoa, and from that day my life ikachange and took a new direction. Sio kwa sababu nimekuwa perfect, but because my life ilichukua njia ingine. And I believe kila mmoja wetu ulipookoka maisha yako ilibadilika, kwa maana ukikutana na Yesu, mwimbaji alisema ya kwamba lazima ubadilike. Praise the name of the Lord. Kama haujabadilika ni kuonyesha haujakutana na yeye, labda ulikutana na kanisa fulani ama mhubiri, but when you meet Christ you have to change. Bwana Yesu asifiwe. When Saul met Christ, he became a different man. Njia ambayo alikuwa anaenda ya kupersecute Christians, akaanza kuhubiri Yesu na kusema yeye ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema nini? Ya kwamba this salvation iko na nguvu. Na wakati nilikuwa ninafikiria nikaona ya kwamba that wakati tuliokoka kuna mambo mengi ambayo tulikuwa tunafanya na bidii ambayo tulikuwa naye, lakini nikakumbuka ya kwamba mwimbaji akasema nadhiri yangu ya mbele nitaiweka daima forever until ifike siku ambayo tutaonana na Yesu kwa salama. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninafurahia Mungu siku ya leo, kwa maana ninajua ya kwamba this day ambayo Mungu alikuokoa, alibadilisha maisha yako, ni lazima kuwe there is something which happened in Jesus mighty name. Bwana Yesu aheshimiwe. Praise the name of Jesus. Ilionekana kama ni jambo la ujinga kama vile tumehubiriwa kwa Bible study, lakini kwa wale ambao wameokoka, Paul anasema ya kwamba it is the power of God. Praise the name of the Lord. Oh, hallelujah. Na injili hii lazima tuendelee kuihubiri kwa kila kiumbe hadi Yesu Kristo arudi, ya kwamba there is power in salvation, ya kwamba bila wokovu hakuna mahali unaweza enda, bila wokovu hakuna mbingu tunaweza kuiona. And that is why today nataka tujikumbushe the word of God. Wakati Yesu alikuwa hapa duniani, yale ambayo Yesu Kristo alifanya mambo mengi, but there is one word, there was one instruction. Kuna kazi ambayo alituachia, and I want to talk about the Great Commission. Shangilia Bwana Yesu siku ya leo. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusome Biblia, maneno ya Yesu mwenyewe katika Mathayo 28:18. Biblia inatuambia vile Yesu Kristo aliwacha amefanya. Yesu alitoka mbinguni. Wakati alitoka mbinguni, when he left heaven, he came down to earth and he had a mission. Alikuwa na mission ya kutimiza, and this mission ilikuwa kuokoa mwanadamu ambaye alikuwa amepotea, wewe na mimi. And Jesus Christ, he came down, he came to the earth, he came to the cross, he went to the grave and he rose from the dead, na akapeleka dhabihu ya agano mbinguni, na akaja na akaonekana na mitume, akaonekana na kina Peter, akaonekana na wale 12, akaonekana na the 40 of them after for 10 days akajidhihirisha. Na ninataka kusema nini? For 40 days Yesu Kristo alikaa hapa akijidhihirisha, na Biblia inasema ya kwamba wale walikuwa wanafuatana na yeye, they followed him, wakamfuata walipoona amefufuka, and they had a witness, they were eyewitnesses, kwa maana wanasema ya kwamba walimuona, wanasema Peter anasema ya kwamba tulimuguza, hata Yohana anasema tulimuona, na wanasema ya kwamba we saw, we ate with him and we touched him, walikula hata pamoja na yeye. Kwa hivyo siku ya leo aliyetuachia kazi yuko hai siku ya leo. Biblia inasema ya kwamba walipofika wakati Yesu anataka kuwaacha, Biblia inasema ya kwamba walimsindikisha Yesu up to Mount Olive kwa sababu walikuwa wanampenda, walikuwa wanataka kukaa na yeye, lakini wakati wake kazi yake ilikuwa imeisha. Kazi yake duniani alikuwa ameshamaliza na kukomboa mwanadamu.
Leo kama umeokoka ujue that you have a responsibility in this kingdom. Ni kweli uko na familia, uko na watoto, uko na mume, uko na mke, uko na biashara, kuna kazi unafanya na unasoma na unafanya mambo mengi, and yet you are very busy. Lakini nataka kukuambia, in the midst of all those, remember that you have an eternal responsibility. Praise the name of the living God. Uko na jukumu la kimilele ambalo umepewa na Mungu aliye hai ya kuhubiri Injili kwa kila kiumbe, kwa kila mmoja ambaye anakuja karibu na wewe. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Na ndio maana tunahubiri na ujasiri, because we know that he is alive forever and ever. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka ukumbuke that this is called the Great Commission, kuonyesha ya kwamba wakati Mungu amekuokoa, wakati umeelewa mambo ya wokovu, you take the responsibility of the Great Commission. Hata kuna watu hawakungojea walipookolewa, like the Samaritan woman, saa hiyo hiyo alienda kuambia watu, kujeni muone. Bwana Yesu asifiwe. Hauhitaji kuhubiri mambo complicated, just kuambia watu come and see mtu ambaye amebadilisha maisha yangu. Haleluya. Bwana Yesu ainuliwe. Nataka kusema siku ya leo about the characteristics of a soul winner. Characteristics of a soul winner. Praise the name of Jesus. Na nataka tusome katika 1 Corinthians chapter 9 verse 19. Biblia inasema ya kwamba, oh hallelujah, though I am free and belong to no man, I make myself a slave to everyone to win as many as possible. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unapookolewa, Paulo anasema ya kwamba yeye anajifanya a slave. So the first character of a soul winner is somebody who has a servant heart, ready to sacrifice. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye aliye na moyo wa kunyenyekea. Sijui kama unajua ya kwamba wakati hatuhubiri Injili ni kuonyesha we are not humble enough to obey our master na kusema kile ambacho alituambia. Praise the name of Jesus. Naomba Mungu wetu akutusaidie that we shall have a servant heart, that tutakuwa watu ambao wananyenyekea. Unajua the way up is the way kuanzia chini. You start from down and then you go up. Hiyo ndiyo njia ya kuhubiri Injili. Paul hata jinsi alivyokuwa mkubwa, ukisoma Biblia utaona vile alikuwa na masomo, vile alikuwa ameadvance katika dini ya Wayahudi, lakini alinyenyekea alipokutana na Yesu. He was humble, na Biblia inasema ya kwamba he made himself like a slave, kwa sababu kama vile tunajua Wayahudi hawakuwa wanashikana hata na hawa watu wa mataifa, lakini Paul alijinyenyekeza akaingiana na wao ili aone kama anaweza kuwin wengine wao. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kukuambia siku ya leo, you must humble enough ili uweze kumwambia mtu ya kwamba unataka kumwelezea habari ya Yesu Kristo. Jambo ambalo huwa tunafanya ni kuona ya kwamba kama wewe haujafika hiyo kiwango. Sisemi unyenyekevu wa aina hiyo, nasema unyenyekevu wa kuweza kutii sauti ya Mungu katika moyo wako. Praise the name of Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu walikutana na Yesu katika Mathayo 4 mstari wa 19. Walikuwa wanaitwa Peter na brother yake Andrew. Biblia inatuambia ya kwamba walipokutana na Yesu wakivua samaki, aliwaambia nifuate, I will make you fishers of men. Na Biblia inasema ya kwamba ukisoma, I think the next verse inasema wakaacha nyavu zao na wakamfuata Yesu. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Sijui ni nini umeacha kumfuata Yesu. They followed Jesus, they did not have a second thought. Wakamfuata Yesu kwa sababu aliwaambia nifuateni, nitawafanya wavuvi wa watu. Hata na Bwana Yesu asifiwe. Sijui unaweza fanya nini wakati unawacha instructions nyumbani, unakuta hiyo kitu haijafanywa. Zamani tulikuwa tunaachiwa kazi, githeri inawekelewa ya mahindi ngumu, maharagwe ngumu, tulikuwa tunawaachiwa tuakiririe moto. Sasa ikichemuka mara moja, ndio sisi hawa tumeenda kucheza, tumesahau. Wakati mama anakuja jioni kutoka shamba, hey, anakuta iko na maji hapo baridi, na aliwacha asubuhi, na ndio ilikuwa ikuliwe sapa. So you can imagine ile vita itakuwa kwa hiyo nyumba. Alikuwa na kimshipi kubwa, mshipi alikuwa anajifunga mshipi kubwa ya leather, sijui alikuwa ametoa wapi. Ukiona tu ameshika hapa hivi, utajua hiyo siku utajionea. So nilikuwa nataka kusema nini? God left us with a responsibility. Sasa na sisi tunaweza kuwa tunaenda michezo, unacheza, wakati Yesu atarudi atashika tu kimshipi yake. Mungu wetu atusaidie. Lakini tushukuru Mungu ya kwamba we still have time. Praise the name of Jesus. Bado tuko na wakati wa kurekebisha. Bwana Yesu asifiwe. So you must have a servant heart ambayo unasikia ya kwamba utanyenyekea enough to tell this person about Jesus Christ. Praise the name of Jesus. Utanyenyekea enough kuacha kujipanga katika shughuli zako to win somebody to Jesus Christ. Ya kwamba utanyenyekea enough mahali unafanya kazi, it doesn't matter ile kazi unafanya, ya kwamba kuelezea customer wako ya kwamba Yesu anakupenda. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu atusaidie kunyenyekea and to have a servant heart. Bwana Yesu asifiwe. Najua napenda kondakta wa matatu sana. Kondakta wa matatu, hata kama anaona umevaa namna gani, lazima akufanyie hivi, akuulize unaenda. That is the attitude tunafaa kuwa nayo. Hata kama uko, it doesn't matter. Hata kama anaona kabisa ni barabara unataka kuvuka, lazima akufanyie hivi ama hivi kwa kina mama Tifu. That is the mind we are supposed to have kama ya conductors. Na driver anakuwa ready kusimama kila mahali, wabebe wateja. Na sisi nataka kuambia watu wa Mungu, situnyenyekee hiyo kiwango ya kwamba whenever you see somebody unauliza kama huyu mtu ameokoka. Bwana Yesu atusaidie. It doesn't matter amevaa namna gani. Usione mtu ati vile amevaa uassume huyu ni msafi sana ameokoka. Ama uone mtu amevaa manguo ya kanisa ufikirie ameokoka. Nataka kukuambia hivi, have a servant heart ya kunyenyekea, ya kwamba unaweza fanyia mtu yeyote hivi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu fanya hivi. Unaenda. Unaenda Kinamba Kayole. Sasa sisi what we do as Christians, imagine sasa ungekuwa conductor, hiyo kazi ingekuwa ya bure tu. Juu unakaa unaenda tu na gari ukifikiria mtu atakusimamisha hivyo tu. Na wengine akiona hafanyiwi hivi anawacha gari ipite. So usiwache mtu apite kama hajaokoka. Usiwache mtu apite bila kumwambia Yesu Kristo anakupenda. Ujue ya kwamba kuna kazi ambayo tuliwachiwa. Kazi ambayo tuliachiwa is to depopulate hell na kuleta watu kwa ufalme wa Mungu. Kuna mtu aliambiwa na Mungu, make me rich. Akauliza Mungu, sasa wewe na ni mwenye dunia na mbingu, nitakutajirisha namna gani? Akamwambia, by winning souls. Praise the name of Jesus. Be a soul winner, have a servant heart. Sasa hawa hata wangeambia Yesu Kristo, wamwambie, hey, unajua tuko hapa baharini, tuko na baba. They just left their father na net, wakamfuata Yesu. Na ndio maana Peter alikuwa anauliza wale wamekuacha, wamewacha vitu zao, jamii na nini, what will they get? Na utakuta ya kwamba kuna vitu mingi sana aliwaahidi ambazo watapata.
So when you become a soul winner, you have many benefits. Praise the name of Jesus. Uko na faida kubwa katika ufalme wa Mungu. Pigia Bwana Yesu makofi. Praise the name of Jesus. Paul alinyenyekea. He humbled himself. Akienda kwa watu wa mataifa anakuwa kama wao. Sasa sisi wakati mwingine we cannot humble enough kwenda kuhubiria wale watu ambao wamepotelea katika mji usiku. Hatuwezi kunyenyekea kwenda kuhubiria wale watu wamepotea, even wale ambao wamepotelea kwa ulevi. Ukiona mtu amelewa unaanza kusema, hey, I am angry. That person is waiting for you. Praise the name of Jesus. Anakungojea unapojua ya kwamba uliokolewa kwa neema. You are able to look and see huyo mtu labda ni mtu amekosa wa kumwelekeza katika wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Tuliingia siku moja na Mama Tifu hapa guestini, hapo ndani tukakuta hadi watu tunajua. Mtu anakuambia tu, me I am not here, me sitakangi hata kuja hapa. Na unakuta ya kwamba somebody is waiting mtu wa kumtoa in such a place, and it is you in Jesus name. Praise the name of the Lord. Sisemi uende uketi ati uweze. Bwana Yesu atusaidie. Sio uende kuketi uitishe soda, hapana. Nasema uende upeleke injili. Juu in the name ya kuitisha soda utajikuta hata wewe umejoin hiyo club if you are not strong enough. Mungu wetu atusaidie. So have a servant heart, ukijua ya kwamba unaponyenyekea utainuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. So nataka kusema ya kwamba kisoma pia the same in Mark 1:17 and 18, pia ni kina Peter, they did the same. Inaongea habari ya the same thing. So number 2, hallelujah. Number 2, you should be a person ambaye ako na discipline. Be a disciplined person. Tukisoma 1 Corinthians chapter 9, 26 and 27, Paul mwenyewe anasema ya kwamba therefore I do not run like a man running aimlessly. I do not fight like a man beating the air. Mungu wetu atusaidie. No, I beat my body and make it a slave, that after I have preached to others, I myself will not be disqualified for the prize. Hapa Paul anaelezea habari ya watu ambao wanaokimbia, hata wale wanashindana siku ya leo, wamezuia watu wengine kuja kanisani. Even those who are running wako na sheria ambazo wamewekewa. Na nataka kukuambia ya kwamba hata nasi as we preach the gospel, lazima tuwe watu ambao wako discipline, watu ambao wanapenda Mungu, watu ambao they have an objective katika maisha yako, katika maisha yako ya wokovu. What is your objective? Unaweza hata kusema you discipline yourself. Unasema kila siku, every week, siku moja nitakuwa ninaenda kuhubiri injili, nitaambia mtu aokolewe. Kama la, nitakuuliza, when did you last pray for a person to receive Jesus Christ katika maisha yake? Na Mungu wetu atusaidie that we may be disciplined. Tusipigane tu vita ovyo ovyo, tukuwe na aim, tujue ya kwamba tumeitwa kulete watu katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Na tukiwa watu disciplined, tutajua ya kwamba sisi ni watu ambao wanaweza kufuatwa na watu wengine. Paul amesema katika neno la Mungu, amesema in 1 Corinthians 4:16, amesema be followers of me, niangalieni munifuate. Yeye alikuwa na the heart of a soul winner, kwa maana alikuwa na jukumu, alikuwa na jukumu ya kuwaleta watu katika ufalme wa Mungu. So anasema ya kwamba imitate me as I imitate Christ. Nataka kuuliza siku ya leo, can somebody imitate you? Na ukiingia mbinguni umuone nyuma yako amekufuata. May the Lord help us so much. Wakati tunataka kuhubiri injili, we have to be people who are disciplined, watu ambao wanajulikana. Mtu Gilgil vile niliwaambia, wakafikiria kuna ka shortcut. Vile walifuata hiyo gari, wakafuata magari mingi zikakuja nyuma, wakifikiria kuna shortcut, kumbe wanafuata mtu ambaye anaenda kuingia kwake. Ni kama watu wafuate kina Mama Timo akienda nyumbani, wafikirie hapa au labda wameona ka shortcut ya kwenda Nairobi, wawafuate, wawafuate, waende hiyo makona, wawafuate, kumbe watu kuwe surprise, tulikuwa tunaenda kwao. So nataka kuuliza, ukiongoza mtu katika wokovu atafika wapi? Be a person ambaye ni disciplined, ambaye utaongoza mtu afike mbinguni. Watu wengi wanajua ya kwamba wewe ni mtu kabisa umeokoka. Mungu wetu atusaidie that we may be people that are interested in soul winning. Kwa sababu hiyo ndio makusudi ya Mungu na ndio ilitoa Yesu Kristo mbinguni. Ni vizuri tuko na miracles, signs, wonders, tunaimba, lakini kile kilitoa Yesu Kristo mbinguni ni kuonyesha ya kwamba alikuja ili wanadamu waokolewe. They did not have a bridge. Walikuwa wamepotea milele. He came to reconcile us back to God ili tuwe na amani. Na nataka kukuambia kama jinsi ulivyohubiriwa, kama jinsi ulivyoitwa na mtu, kama jinsi uliongozwa kuokoka, nataka kukuambia somebody is waiting for you, ukamuongoze aingie katika ufalme wa Mungu in Jesus mighty name. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuambia wandugu na wadada, wakati umefika wa kuamka, tuhubiri Injili with our life, disciplined life, in our character na kila kitu, na hata witnessing, so that we may move on in the kingdom of God in Jesus mighty name. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Mitume waliachiwa hiyo kazi na wakahubiri hadi sisi tukafikiwa na Injili. And they did their work, na wakaenda na wakapumzika. Na siku ya leo nataka kukuambia nini? Ya kwamba hata wewe ujue uko na mwito, uko na great commission ambayo imewekwa juu yako ili tuharakishe hata kurudi kwa Yesu Kristo. The Bible says that this gospel of the kingdom must be preached in all nations, and then the end shall come. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Wangapi wanaelewa vile ninasema? Hallelujah. Amen. Vumilia tu hata kama hii injili unasikia kama inaenda. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. So you have to be a person ambaye ako disciplined. Bwana Yesu atusaidie so that you may win somebody to Christ. Na nataka kukuambia usijidunishe ati wewe ni mdogo ama wewe haujui mambo mingi. You can do great things for the kingdom of God. Bwana Yesu asifiwe. Kuna msichana mdogo ambaye alikuwa anaenda akihubiria watu wakiwa na magari, akahubiria mtu ambaye alikuwa Muislamu. Alipomhubiria akakuta ya kwamba huyo mtu akashika mkono yako kasichana akavunja. Tena siku ingine kakapona, kakarudi tena kakamwambia Jesus loves you. Tena akashika kamkono akavunja. Sauti ya huyo msichana mdogo ikaendelea kunenea huyo mtu, and finally he gave his life to Christ. A small girl. So nataka kukuambia, as long as uko na Yesu ndani yako, you can win even a great person into the kingdom of God. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. Msichana ambaye alihubiria David Yonggi Cho alikuwa msichana wa high school. Alikuwa anaenda kwake anamuongelesha, alafu anaenda anamuongelesha. Finally alienda akamwachia Bible. So David Yonggi Cho, huyo msichana ndio alifanya aokoke, na huwa anasema ni msichana wa high school. Na kutoka siku hiyo hakuwahi muona tena, even today. Naomba Mungu asaidie watu kuinuka despite age yako, despite mahali unafanya kazi, despite uko wapi, arise and shine and save souls for Jesus Christ, ili upate jambo la kufurahisha moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hakuna.
Jambo linafurahisha moyo wangu kama nikiombea mtu aokoke. Nasikianga nimeburudika, nasikianga I am fresh. Ama tukiomba nione mtu amejazwa Roho Mtakatifu, nasikia kusisimuka kama ninakuwa na nguvu mpya tena, because the glory of God has come down. And I pray today ya kwamba utukufu wa Mungu tu uwashukie, muweze kuwa na hiyo roho ya kupenda watu wengine, na ili watu wawafuate waingie katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unawezaje kuokoka na umeishi na mtu na hajawahi jua wokovu wako? Yeye anajua tu yeye ni mtu wa kanisa. Lakini akiangalia anaona ni mtu wa kanisa, lakini kuokoka sijui. May the Lord help us. Praise the name of Jesus. Let us be people ambao wako disciplined. Ya kwamba mtu anaweza kusema huyu nitamfuata, nitaenda mahali anaenda kanisa. Na wewe unasikia ya kwamba huyo mtu akikukuta kanisani anaweza kufurahia na asikie ametulia na asikie amebarikiwa after seeing you in the church. Praise the name of the living God. Jina la Yesu lisifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ambaye alisema ya kwamba huyo nikimkuta kanisani, hata kama nilikuwa nimepanga kuokoka, sitaokoka. Huyo ni mtu anahubiri ama ni kuharagania? Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. Preach to people and lead them where you are. Bwana Yesu atusaidie. Mimi nimehubiria watu. Wakati mwingine nilikuwa naenda kazi Sunday so many times, nikaona ya kwamba sasa hao watu hata nikiwahubiria niwaambie wakuje church yetu, mtu akuje anikose, atafikiria nilikuwa nahubiri nini. So I used to preach to them. Wale tuko na wao ninawaambia chukueni huyu mpeleke kanisa yenu na asimame imara. Because I want when somebody, I preach to somebody, at least anakuwa na testimony, ananikuta kanisani, anajua even in the church I have a testimony, na anakuwa na anaendelea na injili. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Hallelujah. So kuwa mtu ambaye unaweza taka watu wakufuate. Nimeona watu wengi wakiokoka hospitali, and I lead them to different churches. Kwenu wakati utaenda the church ambayo iko karibu na kwenu, just go there because we are preaching for the kingdom of God. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukihubiria mtu anaishi hapa nyuma, umwambie enda church ingine, then that person will have a question mark. Atauliza kwa nini hataki nikuje yao? Be a person disciplined. Unaweza kufuatwa na watu wanajua umeokoka. Umeokoka asubuhi, saa 6, jioni, usiku, you are a Christian. Kama wewe ni mwanafunzi, umeokoka nyumbani, umeokoka shule, umeokoka kila mahali. And Jesus Christ will be together with you in Jesus' mighty name. Hallelujah. Watu wameokoka hadi primary school na revival inatokea na unasikia wamedumisha wokovu because God has raised somebody to be a soul winner. Praise the name of the living God. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Nataka kusema siku ya leo ya kwamba anafaa kuwa mtu ambaye ni selfless, somebody ambaye hajipendi, ni the same na kuwa mtu ambaye ni mnyenyekevu. Lakini nataka kusema hivi, ukisoma Biblia katika in the book of Matthew chapter 19 verse 30, Biblia inaongea kuhusu watu wengine watakuwa mbele, wengine watakuwa nyuma. Nataka kukuambia hivi, praise the name of Jesus. The soul winners must be people who are selfless, people ambayo priorities zao ni tofauti. Priority number one, wanaweka Mungu mbele. Priority ya pili, wanaweka watu wale wengine mbele, kwa maana wanataka hao watu waingie mbinguni. Unafaa ukiona watu wenu hawajaokoka, unahuzunika, unafikiria, unawaombea ili waweze kuokolewa waingie mbinguni. So nataka kusema hivi, a soul winner anaweka Mungu mbele.
Ukijiweka namba 3, ndio Biblia inasema ya kwamba oh hallelujah, many who are first will be last, many who are last will be first. Nataka kusema nini? Nataka kukuambia ya kwamba wale walio mbele ni wale watu ambao wanajiweka mbele katika mambo yao. Haleluya. Mshangilie huyu ndugu, amefanya vizuri. Praise the name of Jesus. Nilikuwa nasema ya kwamba many who are first, kuonyesha nimesema unaweka Mungu, other people, na wewe unakuwa mwisho mambo yako. So nataka kukuambia ya kwamba wakati unaweka wengine mbele ni kuonyesha you value them, unawajali, unataka wasipotee. You have the mind of Christ, wasipotee, unawaombea, unawaambia habari ya neno la Mungu. Na nataka kukusema hivi, alafu na wewe unajiweka mwisho. Na hawa ndio walisemekana hivi, walio mbele watakuwa nyuma. Wale ambao wanajiweka mbele, wanaweka mambo yao mbele, wanaweka shughuli zao mbele, alafu wanaweka Mungu namba 2, alafu wanaweka wale watu wengine mwisho. Hawa ndio Yesu alikuwa anasema kuhusu that many who are first will be last, many who are last will be first. Wangapi wanataka kuwa last siku ya leo? Haleluya. Nasema leo hapa duniani wangapi wanataka kuwa last ndio mwisho wakuwe first? Haleluya. Naona kama watu hawashiki. Wacha nirudie. Yesu akasema wengi walio mbele watakuwa mwisho. Sasa hiyo inashika watu ambaye wako kwa safari rally. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. Naona watu wako kwa safari rally bado, lakini tutaendelea. Nilikuwa nimesema hivi, lazima uwe mtu ambaye sio mtu wa kujipenda. Na ukiwa mtu ambaye hajipendi, priority zako ya kwanza unaweka Mungu, ya pili unaweka wale wengine wamepotea, na ya tatu unajiweka wewe mwenyewe ukiwa nyuma, ili wakati Yesu Kristo atarudi, Biblia imesema wale waliokuwa mbele watakuwa nyuma, wale waliokuwa nyuma watakuwa mbele. Wangapi wanataka saa hii wakuwe nyuma, wakati Yesu atarudi wakuwe mbele? Inua mkono wako juu, shangilia Bwana wa majeshi. Haleluya, praise the name of the Lord. Watu wametoka kwa safari rally. Haleluya, praise the name of the living God. Nataka kusema nini? You have to be a selfless person. Unapenda watu, unapenda watu waingie katika ufalme wa Mungu. Watu wakiokoka unafurahia, sio wakiokoka unawaambia hey, hii wokovu ni ngumu, utaweza? Utawezana? Kama wewe kosa ni you, hii sio ya watu kama wewe. Be a person ambaye una encourage watu kuingia katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukuwe mtu ambaye unaweka wale watu wengine kwanza, praying for them, telling them about the word of God, na utaona ya kwamba Mungu atakuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa mtu ambaye anaweza kuwa imitated, kama vile Paul alikuwa anaambia watu munifuate. Alikuwa anajua ya kwamba ukinifuata nyumbani utanikuta nikiwa Paul, ukinifuata kazini utanikuta Paul, ukinifuata usiku utanikuta nikiwa Paul, ukinikuta everywhere I will be Paul. I will not change my name. The challenge we have today, believers wanabadilisha majina. Vile yako mchana ako na jina ingine ya usiku. Ni kama Waturkana, unamuita jina, mtu alikuwa anaitana kwa ward, unaitana Asinyen, hakuna mtu anaitika. Alafu anakuja anakuambia niko na jina ingine ya nyumbani. Ya nyumbani ninaitwa Ezekon. Haya. Sikuwe Mkristo na majina mbili. Ya hospitali ile aliandikisha file ilikuwa John Asinyen. Akikuja tena anakuambia sasa ya nyumbani ni Ethekon. So ninaomba Mungu atusaidie. Usiwe Mkristo ana change majina, una change. Mtu akiwa church ni ya Christian. Mtu akiwa mahali pengine ni dunia. Akienda mahali pengine ni mzaha.
Akienda mahali pengine hata kuimba anaweza imba. Akienda mahali pengine akute watu wako na deal fulani na sio ya kiungu, anakubali. Mungu wetu atusaidie. Bwana asifiwe. Kama ingine ilikuwa inafanyiwa hospitali nikiwa kazi, lakini hiyo sitawaambia juu tuko online. Tungekuwa offline, siku ile tutakuwa offline nitawaambia hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Don't change your name. Be a person ambaye, be one person. Kuwa mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Wacha watu wakikupata kanisani wakuite Christian. Wakikukuta kazini wakikuite Christian. Wakikukuta shule wakuambie Bwana asifiwe. Wakikukuta anywhere waseme praise the Lord. Watu watauliza, wasiulize hadi huyo. Mungu wetu atusaidie. So kuwa mtu ambaye sio wa kujipenda, penda wale watu wengine. The Bible says that for God so loved the world that he gave his only begotten son, that whoever believes in him shall not perish. Kuwa na huo moyo from today. Wangapi wanatamani kuleta watu kwa Yesu? Bwana Yesu asifiwe. Unasikia Lydia, msichana wa high school ndiye alihubiria David Yonggi Cho ambaye ako na the biggest church in the world. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Na ndio tunaambiwa wale wa kwanza watakuwa wa mwisho. Wale wanajiwekanga mbele ati lazima nifanye shughuli zangu kwanza. Sikatai ufanye, but have the heart for the lost. Ukiona mtu, huyo mtu muone kama a candidate of heaven. Every person you see, rich or poor, dirty or clean, tall or short, muone as a candidate wa kuingia mbinguni. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Usimuone uanze kusema hawa. Bwana Yesu atusaidie. As a person ambaye ameokoka, you can change even your relatives. Bwana asifiwe. Praise the name of Jesus. Mimi kwetu kuna watu walibadilika na wakaniambia thank you so much kwa kutuonyesha njia ya wokovu. Bwana asifiwe. Walikuwa wakiniwatch nikiwa high school, nikienda college. Finally they gave their lives to Christ. So nataka kukuambia, wacha hata watu wakuangalie, wafuate Yesu. Na hiyo ndiyo injili. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Na umeona kina Peter after ameuliza Yesu, vile tumekufuata ama vile tunakuweka mbele na tunaweka wale watu wengine mbele, tumewacha hata baba baharini, sisi tutapata nini? Ndio aliwaambia ya kwamba nataka kuambia ukweli, wale watu wamewacha wazazi, wamewacha familia zao, ya kwamba watapata in this life, they shall get in this life houses, vitu mingi, alafu in the life to come eternal life. Bwana Yesu asifiwe. It is not in vain, sio bure. Bwana Yesu asifiwe. Hautahubiri injili ukuwe mtu maskini. Hautahubiri injili ukuwe mtu ambaye amefinyika, because we are preaching the gospel of Jesus Christ who is alive in Jesus mighty name. Bwana Yesu asifiwe. Wacha majirani wakufuate, wacha watu kazini wakufuate katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of the Lord. Nimewekewa hiyo scripture hapo. Everyone who have left houses Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unakuta sasa wandugu na wadada, most of them wanaokoka, wanakaa. Sasa wanakaa, mtu hata anaweza kupotea tu hivyo. Badala kama sasa tumekuwa wakati wa COVID, wakati church zinafunguliwa, kila mtu anakuja kanisani na watu watano watano. Hiyo wakati wa COVID-19, sababu tulikuwa tunaenda sokoni bado. Mimi nimehubiria hao watano, nimekuja na wao. Mwingine anakuja na watano. Sasa unfortunately wengine wamezima kabisa na COVID-19. May the Lord remember them wherever they are. Ndio wameishiwa na nguvu. They have fainted. Badala ya sasa tungekuwa kama mitume. Biblia inasema wakati mitume vita ilichacha, kila mtu akaenda zake, walienda wakihubiri Injili na Mungu akiwafuata na ishara na miujiza. That is what is supposed to happen. Wakati tunarudi, mtu anarudi na watu 10, mwingine anarudi na watu 20, wanawaambia twende kanisani, zimefunguliwa. Nikuonyeshe before COVID nilikuwa naenda wapi. May the Lord help us. Na tusikuwe watu wa kuzimia. Watu wanazimia hadi mwingine lazima umuulize umeokoka bado? Upigie simu achukue ama akose kuchukua. Mungu atusaidie. Ukiokoka kubali kukua ili uwe wana wewe wa kuwasaidia wengine, na hiyo ndio injili ambayo tunafaa kuhubiri. And that is the life of a soul winner. Na nataka kukuambia nikimalizia, Biblia inasema katika Danieli 12 mstari wa 3 inasema hivi that, wacha tupewe hiyo verse. Biblia inasema ya kwamba Daniel chapter 12 verse 3. Hallelujah. Thank you Jesus. Thank you Lord. Inasema hivi, those who are wise will shine like the brightness of heavens, and those who lead many to righteousness like the stars forever and ever. Mwambie Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. Mwambie Mungu tu nisaidie ya kwamba wale wanaongoza wengi katika haki watang'aa kama nyota za mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wangependa you shine when you come to heaven, that you are going to shine like a star. Utang'ara. Biblia inasema those who lead many to righteousness, wale ambao wanawaongoza katika haki watang'ara kama nyota milele. Ninaomba siku ya leo, na ninatazama tu, ninaona kuna watu Mungu atawainua ya kwamba they shall lead many to righteousness, na tutakapofika mbinguni watang'aa kama nyota milele na milele. Praise the name of Jesus. The reward of a soul winner is to shine forever and ever. May the Lord help each one of us, uwe mdogo uwe mkubwa, to shine even in heaven like the stars of heaven in Jesus' mighty name. Praise the name of the Lord. Nimekumbuka hata kuna dada mmoja ambaye alikuwa ananiambia kila siku, twende mkutano. Na nilipoenda huo mkutano, I gave my life to Jesus Christ. Na ninaamini ya kwamba huyo dada, maana ametangulia kwenda mbinguni, I believe she is going to shine even like the stars forever. Praise the name of Jesus. Na ninaomba kila mmoja wetu, wherever you go, wherever you are, wacha ukawa mtu wa kung'ara wakati tutakapofika mbinguni. Praise the name of the living God. Oh, I desire hata wakati huu kuendelea kuwaleta wengi katika ufalme wa Mungu, so that I will continue to shine in the kingdom of God forever and ever. Hallelujah. Simama mwambie Bwana, I want to shine. Sata baba bashila pakanda. Mwambie Bwana, ninataka kung'aa nitakapofika mbinguni. Mwambie Jehova, ninataka kukuweka kwanza. Shalabokesarabokanderebashia resobekosheketabola reshoberebokosekerebagandiribo. Oh, haleluya! Unaweza kuwa hujaelewa mambo mengi, lakini lazima ujue ya kwamba umeitwa kuleta watu kwa Yesu Kristo. Mwambie Bwana, nipatie neema tena, hata nami nahitaji neema tena, nahitaji nguvu mpya. Uzuri ambao umesikia Rikaboseketabaganda riboshia. Kuna mtu anakungojea, kuna mtu ni wewe tu anakungojea. Rebokoseketabona, angalie tabia yako, angalie maneno yako, angalie hata jinsi ambavyo unaenenda katika wokovu. Sataboke shakatebonda reshobeko seketabonde. Mwambie Bwana nisaidie. Inua sauti yako, mwambie Jehova nisaidie Bwana, kwa maana I want to be productive in the kingdom of God in Jesus mighty name. Mungu niamshe mahali ambapo nimelala. Mwambie Jehova nihuishe mara tena, nipatie nguvu za kuenenda na kuleta faida katika ufalme wako, maana Biblia inasema ya kwamba sio nyinyi mlijichagua, lakini niliwachagua ili mkaenda kuzaa matunda na mazao yenu yakadumu in the mighty name of Jesus. Sekete mokosila baganda na boria. Have your way, Lord. Sharema soria rebonda. Mwambie Bwana katika maisha yako, have your way, Jehovah. Satamarimo riba soketa bona reko seketa bagande basila. There is somebody waiting for you alone, even to receive Jesus Christ. Rikabo sheketaba. Marafiki zako wanakungojea, wateja wako wanakungojea, wazazi wako na ndugu zako wanakungojea. Somebody is waiting, Lord, have your way. Reshabalabakande, rekebosila bagande basia, reshabasia retaira. Jesus, we worship you, Lord. Sharabokese bakayande basia, reshebelebosilaba, reshakuakazilaba, raboshekete kando, rekebosilaba kanderebo. Aliyetuachia jukumu wako hai na anataka kuona tukiendelea, anataka kuona nguvu zake katika maisha yetu. Ametuachia nguvu, ametuachia Roho Mtakatifu. Hatuna jambo hata la kusema, kwa maana ameachilia Roho Mtakatifu. Rikoba seketa bona reshabaraborako riba. Have your way, have your way, Lord. Serebakusherebaya. Have your way, have your way, Lord, have your way, have your way, Lord, have your way, oh Lord, have your way. Have your way, Lord, have your way, have your way, Lord, have your way, have your way, Lord, have your way, oh Lord, have your way. Someone is waiting, Lord, have your way. Someone is waiting, Lord, have your way. Someone is waiting, Lord, have your way. Oh Lord, have your way. We are crying, Lord, have your way. We are crying, Lord, have your way. We are crying, Lord, have your way. Oh Lord, have your way. We are calling, Lord, have your way. We are calling, Lord, have your way. We are Naomba ukakumbuke kanisa siku ya leo, ili Bwana ukatusaidia na kutuhuisha mara tena katika jina la Yesu. Inakupendeza Bwana tunapofanya jambo ambalo lilikutoa juu mbinguni, ili watu waweze wakaokolewa na kusamehewa. Mungu wa majeshi, tunakuomba Jehova siku ya leo tusaidie, tutumie Jehova hata kuwafungua wengi ambao wanatusubiri, wale tunafanya kazi na wao, wote ambao Bwana wanakuja katika maisha yetu, tusaidie wakatutazama na kuona ukuu na nguvu zako maishani mwetu. Asante siku ya leo Bwana, tunainua mikono yetu kwako Bwana wa mabwana, tukiomba neema mpya Bwana, tukiomba nguvu mpya Jehova, tukiomba Roho Mtakatifu akatuhuisha mara tena na kutembea na kila mmoja wetu Bwana. Hakika tunatamani kutenda mapenzi yako, na tutakapofika mbinguni tunatamani kung'ara kama nyota za mbingu Bwana. Tusaidie Mfalme, that we may make many not to perish, dear Father, but have everlasting life. Tunanyenyekea kwako Bwana, tukuwe watu ambao hawajipendi, Mfalme wa rehema, tuwe watu walio na nidhamu, Bwana wa majeshi, ili tukaweza hata kuwini wengi katika ufalme wako. Asante kwa uaminifu na wema wako Bwana. Even Paul made himself a slave, dear Father. He made himself like a servant, oh God. Tusaidie mtawala wa milele, hata kuweka kiburi chetu chini Bwana, kuweka Bwana hata mambo inafanya Bwana kutuzuia hata tusitende mapenzi yako Bwana. Tunakuomba ukatusaidia, hatuwezi bila wewe Mfalme. We just humble before you, Lord, and to declare that we need you, Lord, in our lives. We just honor you and appreciate you, our Father. Receive all the glory. Wainue wote wakubwa kwa wadogo Bwana, ili wakaweza kutangaza injili hii kwa matendo na maneno. Mungu wetu, uhimidiwe na upewe sifa na utukufu. Twakuabudu na kukutukuza katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Mungu wetu awabariki sana katika jina la Yesu. I believe we shall be good and powerful soul winners. Na tunapoendelea, Mungu awapatie kibali, awapatie neema, awapatie ufunuo. Mnapoongea na watu, Roho Mtakatifu ajidhihirishe katika maisha yao, and so that as the righteous, as we lead many to righteousness, we will shine like the stars forever. I believe wengi wanatamani kama mimi to shine like the stars forever when we come into the kingdom of God. God bless you. Nawapenda in Jesus' name.